Ule mradi ambaye tulianza Kibera.
Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu kwenye kipindi cha Tujadiliane ambacho kinakujia kila Ijumaa mwendo wa saa 1:30. Hii leo tumechelewa kidogo lakini tunaomba radhi. Naam, kwenye studio nina wageni watatu. Kwa upande wangu wa kulia ni Brenda Maloba ambaye ni mzazi. Katikati ni Daktari Maureen Owiti ambaye anashughulikia masuala ya uzazi, na upande wangu wa kushoto ni Balkis Abdulkadir ambaye pia ni mzazi. Hii leo tunaangazia swala la upasuaji wakati wa kujifungua. Wanawake wengi humu nchini sasa hivi wanapendelea sana upasuaji dhidi ya kuzaa kawaida kama tunavyoelewa. Na mpenzi mtazamaji, ni kwamba tungependa tu tuweze kupata maoni ya baadhi ya kina mama hawa ambao labda wengine wao wamependa waendelee wafanye upasuaji na wengine wamependa kuzaa kama kawaida. Nikianza na Brenda. Brenda amenieleza kwamba una mtoto mmoja. Ulijifungua kwa njia ya kawaida na?
Ndio.
Labda unieleze tu experience yako ama ni vipi ulihisi kujifungua mtoto kwa njia ya kawaida, na kama kweli utafanya hivyo tena, kama utabarikiwa labda unataka kujifungua tena ama unataka kuongeza watoto, ungependelea njia hiyo tena ama ungependelea njia gani?
Asante sana Nuru. Kwa kweli nilizaa normal and according to my experience sikuona ugumu wowote isipokuwa kwa wanawake ambao nilikuwa nao ward moja walikuwa na shida moja na lingine, lakini according to my experience mi mwenyewe sikuumwa vile yenye ingebidi nipelekwe theater, lakini ilikuja tu normally. Nilifeel ni kama there's something in between that lazima itoke, nothing else. Sikufeel yoyote, sikushonwa popote, just came normally.
Kwa hivyo ungependelea mwanamke pale nyumbani akiwa ni mjamzito aamue tu kama labda ataulizwa pale hospitali, ungependa kwenda kufanya upasuaji ama ungependa uzae tu kwa kawaida? Ungemwambia nini? Labda ungependelea azae tu kawaida ama achague gani?
Ningependa zae kawaida kwa sababu ukizaa kawaida you don't experience challenges kama ile ku bleed sana. Alafu pia kuna ile after birth, kuna ile maybe kushonwa, kutopona kwa kawaida, alafu unarudishwa tena theater. But I would prefer at least tujaribu sana kama wanawake. First, jiamini kuwa unaweza. Once uliamua kupata hiyo mimba na kuiweka na kutulia mpaka ikafika wakati ule wa kuzaa, sincerely umetoka mbali and within each and every individual, each and every woman, kuna ile kuamini. Just believe in yourself and you pray over it and kila kitu itafanyika sawa. Don't be doubtful, usikazie ni kama nitafeel uchungu sijui nini, nothing. Hiyo ni mpango wa Mungu, na akiamua venye aliamua aiweke ndani yako ndio vile ataitoa. Yeah.
Na mnajua Balkis, sijui kama nakubaliana nawe.
Sikubaliani naye. Mimi ni mzazi, nina watoto wawili na nimewazaa wote through elective CS. Mimi mwenyewe nilichagua kuzaa through elective CS. Sikutaka uchungu kama mwenzangu, yeye ako sawa kupata uchungu, mi sikutaka hiyo uchungu. Sikutaka kuanza kuita from your first boyfriend to the last one, uking'oa kichwa, unang'oa nywele, hiyo yote. Pale mimi nilienda hospitali, nikaenda vizuri, nikaambia daktari ilifika 38 weeks, nikaenda nikamwambia mimi nataka kujifungua. Vile nilipelekwa theater, nowadays technology iko mzuri. Unaenda theater, there is this one wanakudunga sindano hapa mgongoni, unaongea na daktari, unacheka mtoto akitolewa. Sio hiyo yako ya kupiga nduru wakati mtoto anapotoka. Pia kuna ile ukienda kama mwenzangu hapa normal, unafanya nini? Unaingizwa vidole. Mimi sitaki. Kama mwanamke nilisema hapana. Singeweza hiyo maneno ya kuingizwa vidole ndio ujifungue. Nijifungue tu kwa raha, nikiwa na mtoto wangu, nicheke, hiyo chungu ije baadaye, lakini si sana. Ni uchungu ile kidogo, You can tolerate it. Yeah.
Kwa hivyo kwako hauamini kwamba kuna athari ya kuzaa kwa kupitia upasuaji, kwa sababu tunaambiwa kwamba kuna athari mingi sana kuzaa kwa upasuaji kulingana na kuzaa kawaida.
Athari ndio iko, lakini utaamua tu kama mzazi. Mi ni I'm a young parent. Wazazi wetu wale wa kitambo walizaa normal. Saizi technology iko sawa. Zaa normally vizuri, utashonwa tu vizuri, utapona within one week, utakuwa sawa. In fact, utaenda Mombasa Raha mbele kabla huyu mwenye ameenda normal. Huyu atakaka, atangoja.
Kweli.
Mi pale pale iko sawa. Tumbo ndio inauma, lakini huko chini kuko sawa. Mombasa Raha nitaenda kabla ya huyu. Huyu atangoja.
Okay.
Haya.
Daktari, umewasikia. Ni akina mama ambao tayari wamejifungua. Balkis ana watoto wawili, Brenda na mtoto mmoja. Balkis, yeye anapigia debe upasuaji. Tena sana, umemsikia eh? Nieleze upande wako.
Asante sana Nuru. Vile umesema mi ni daktari nashughulikia wamama. Na Balkis ni wale wamama ambaye sana sana tunaongea nao sana. Vile amesema ni kweli, teknolojia siku hizi vile tunafanya upasuaji, kweli tumeendelea sana. Si vile zamani wakati tulipoanza kufanya wamama tunapopasua vizuri, na ni kweli. Lakini ningeomba wamama wote vile Brenda amesema. Brenda amesema kitu muhimu sana that kujifungua ni kitu normal, ni Mungu aliweka, ni kitu physiological, na binadamu aliumbwa ni anajua kujifungua. Sisi daktari, Mungu alituweka hapa duniani tusaidie wale wako na shida. Ndio hiyo story ya cesarean section ama upasuaji wa wamama wakiwa wajawazito ilitokelezea. Hiyo ndio hiyo Mungu alituweka daktari ndio tufanye hiyo kazi, tusaidie wale watu wako na shida. Vile Balkis amesema kweli teknolojia imeendelea na lakini risks ziko. Na sana sana tunaomba wamama ni wale watu wako na shida ndio wafanye upasuaji. Vile amesema hapana story ya Mombasa Raha, akijua Wajaluo mila yetu ya zamani, sijui kama ni ukweli, tunasikia tu kulikuwa some stories that baada ya siku 3 sijui kulikuwaje, watu wajijazie huko ndani.
Okay.
So si kweli. Mi binafsi kuna watoto wawili pia kama Balkis na nilifanikiwa, nimejifungua jinsi ya kawaida. Mwenyewe singependa nifanywe upasuaji. So vile tunasema kuna risk nyingi kufanya operation. Unaweza kubleed, unaweza pata infection, na pia kuna ugonjwa mwingine unajua kama siku hizi tuna encourage mama watembee sana, kuna wale wanakusikiza, lakini ukikuta baada ya kujifungua una uchungu, unalala, chovu, kuna hizi blood clots zinakuja kwenye miguu ambayo inaweza fanya mtu anakufa tu pia ghafla. Na kuna complications nyingi sana kutokana kwa operation. So kweli sana sana hazitokelezei, hiyo ndio ukweli wa mambo. Lakini hakuna haja ujiweke kwenye hatari wakati hakuna hiyo sababu.
Hatari.
Hakuna sababu ya kujiweka kwenye hatari. So tungeona wamama ile hajui ni pia siku hizi vile amesema teknolojia imeendelea. Teknolojia ile ya kuzuia uchungu, mama asisikie uchungu sana wakati wa kujifungua. Ile pesa alitumia kufanya operation angeitumia apate zile dawa. Kuna dawa unaweza tumia dawa. Pia kuna hizi gas ile tulikuwa tunaita laughing gas, na kuna pia hii epidural. Epidural ile dawa iliwekwa wakati anafanywa operation. Tunaweza weka mama atakuwa anatembea, unasoma gazeti, unacheka wakati unajifungua.
Dawa hizo hazina athari?
Kila kitu iko na, hata kuwa mjamzito by the way, iko na, unaweza pata hatari kwa sababu uko mjamzito. Lakini maisha lazima yaendelee.
Kweli.
Unataka mtoto, basi unapata mimba, si ndio?
Na kuna wale wanasema kwamba wanatoa madai kwamba wanapendelea upasuaji kwa ajili labda mateso wanayopata kutokana na wahudumu hospitali, baadhi ya hospitali. Sijui kama Brenda ulipata matatizo kama hayo, labda kuteswa na wahudumu katika hospitali.
La, sikupata.
Ningependa kuuliza alijifungua wapi?
Hata nilijifungua St. Teresa's in Kikuyu.
Kikuyu.
Ndio.
Kwa hivyo wewe haukukabiliana na tatizo lolote kwa Wahudumu hospitali?
Sikupitia chochote, yeah. Nothing. Hakuna, yeah.
Ah, okay. Naam, daktari, unieleze tu hivyo. Labda kwa baadhi ya hospitali kuna wahudumu ambao wanatesa wagonjwa, ndio maana wengi wao wanaonelea afadhali aende akafanya upasuaji katika hospitali ya kibinafsi kushinda hospitali ya umma.
Okay. Oh, mi mwenyewe nafanya Kenyatta National Hospital na najua hata leo nimetoka clinic, kuna wanawake wengi wanapigania watuone huko Kenyatta, na naweza kuambia watazamaji hata wakienda huko Kenyatta hakuna mwenye atatesa mwanamke yoyote. Siku hizi tumebadilika sisi, watu ambao tunapeana huduma ya afya hatupendi kutesa wamama kwa sababu wanajua hawa ni wateja wetu, na tusipowaangalia vizuri hawatarudi kupata zile services zetu. So siku hizi lazima unajua hata kwa familia si watoto wote watakuwa sawa, kutakuwa wale wako wazuri, wale wako wabaya, lakini siku hizi si rahisi kupata mwenye anapeana huduma ambaye atatesa wamama. Hatufanyi hivyo siku hizi.
Naam, Balkis, matatizo ya baada ya upasuaji, labda sijui ulikabiliana nazo vipi ama uliweza kujiangalia vipi baada ya upasuaji? Kwa sababu tunaambiwa kwamba inataka umakinifu sana, ujiangalie kwa hali ya juu ndio uweze kupona vizuri.
Okay, sawa. Sasa mimi after the operation nilirudi nyumbani baada ya siku 3. Siku 3 unangoja kwanza huogi, hiyo kidonda, maji isiguze kidonda. Baada ya wiki 2 nilikuwa sawa, ningeweza kufua nguo, lakini bado unapata unadekezwa kama mgonjwa, lakini wewe si mgonjwa. Ukienda upasuaji kuna raha, utadekezwa, si kama yule ataenda normal. Ye kidogo ataambia, nani amejifungua? Basi sawa. Lakini yule mwenye nimeenda cesarean, watu watasikia, amejifungua vipi cesarean? Oh, maskini pole. Utapata unadekezwa, wafanyiwa vitu, lakini si ati uko mgonjwa, uko tu sawa, lakini kazi utafanyiwa. Hiyo ndio raha, unadekezwa. Nani hapendi kudekezwa?
Kila mtu apenda kudekezwa.
Apenda kudekezwa. Haya.
Daktari, ni kweli?
Vile amesema siku hizi kupona
Anasema upasuaji we si kama mgonjwa. Nasikia upasuaji huo ni wa hali ya juu, eh? Ni upasuaji ambao haufai kuchezea, si mchezo, eh? Ni major surgery, si ndio? Tutasema hivyo kwa lugha ya Kimombo.
Okay.
Major surgery unafaa kujiangalia sana.
Okay. Nimekuelewa na ni kweli tunaelezea mama vile amesema vizuri sana vile tunaelezea wamama wetu. Huwa sana sana hizo siku 3 za kwanza tunafunga kidonda na baada ya siku 3 tunazifungua. Amesema tumeendelea sana na tuna encourage wamama watembee mapema ili wapone haraka na pia wasipate complications. So kidonda yenyewe itachukua kama miezi 3 ipone kabisa kabisa kabisa, ndio imepona
Kwa hivyo baada ya miezi 3 unaweza shughulika, unaweza fanya chochote kile, ama kuna mambo ambayo huwezi shughulika nayo.
kawaida. Yes. Lakini vile amesema hizo wiki ni kama all major operations, hizo wiki 2 za kwanza unajiangalia, na tumesema hiyo miezi 3 tuna vile ako na mtoto tuna advice wasifanye kazi nzito na pia wasibebe vitu nzito na isikuwe zaidi ya yule mtoto mchanga, kwa sababu lazima abebe mtoto wake, so asibebe vitu zaidi ya yule mtoto mchanga. Kweli ni major operation vile umesema, na kweli kuna risks, na hiyo ndio kitu lazima tuelewe. Kila kitu iko na risk, lakini tunapenda mama ningepata mgonjwa kama Balgis, tungeongea naye sana, tungempeleka counseling. Pia angekataa, ningemwambia aende aongee na daktari wangu mwenzangu, sijui kama daktari wake alifanya hivyo, lakini mwishowe lazima pia tuangalie rights ya mgonjwa. Sasa Balgis ni wale watu tumemwongelesha, tumemwongelesha, amekataa.
So kuna watu kama hawa ambao utaongelesha lakini
Like, yes. Wako.
hawatasikiza daktari, watasema mimi uchungu sitaki, afadhali uchungu ya baadaye.
Hataki. Bora anaelewa kuna risks na risk yoyote ikitokezea hatawekea juu ya daktari. Sawa sawa. Bas tunamsaidia, lakini sana sana tutawaongelesha, tutawaongelesha, tutawaongelesha mpaka akubali. Tutampatia zile options. Mi ningempatia ajaribu hiyo epidural ama hiyo nitrous oxide, ndio hiyo kusema hiyo kupiga nduru, atoe nywele nini asifanye. Sawa sawa.
Na kuna wale daktari ambao huwa kweli anataka kuzaa kawaida, lakini atakatapita muda wake wa kujifungua.
Yes. Yeah.
Muda ukipita ataambiwa achague.
Either aende afanyiwe upasuaji ama apewe, kuna sindano au dawa, ni dawa ambayo inakufanya upate uchungu haraka, uhisi uchungu haraka, ujifungue.
Ni dawa.
Kuna wale ambao watapewa dawa wataenda saa nyingi sana, lakini bila uchungu na bila hadi aende ilibidi afanyiwe upasuaji. Watu kama hao ni vipi? Kwa vile dawa tayari amepewa, mbona dawa haifanyi kazi kwa wakati huo?
Okay, sawa sawa. Umeuliza swali nzuri sana, Nuru. Kawaida mama akipitisha siku zake tunapatia, kwa sababu kuna ile siku tunampatia unafaa kujifungua. Kama leo ni tarehe 7, mama anaweza pita na kaa. Kawaida tunapatia kama wiki ama siku 10 zaidi. Ndio tungoje uchungu yake binafsi ikuje.
Nje.
Kama uchungu haitakuja, hatupendi mama apitishe sana kwa sababu inaweza leta hatari kwenye mtoto, yule mtoto ambaye hajazaliwa. So tutapatia hiyo dawa vile nimesema, sana sana si sindano. Tunaanza na ni kama tembe tunaweka kwenye njia ya kizazi. Pia ningependa kurekebisha Balkis, si kuwekwa vidole, tunawapima tafadhali.
Na yule mwenye kule nje pia ambaye anafikiria ni kuwekwa vidole, si ehe.
Hatuweki vidole, tunawapima, tunataka kuwasaidia.
Aha.
Sawa sawa.
Na kuna wengi hawapendi, Balkis hapendi.
Kupima kwa njia ya vidole.
Hapana, tunawapima na tunawasaidia tafadhali.
Aha.
Na pia hata kama hujafanywa hivyo, si kuna hiyo uchunguzi wa cervical cancer, hiyo screening.
Yeah.
Si lazima tunakupima tu hiyo hiyo njia. Ukiwa na shida hiyo sehemu, tunakupima tu hiyo hiyo njia.
Kweli, kweli. Hivyo tu.
So si kuwekwa vidole, tunawapima wamama tafadhali. Sawa sawa. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Sasa niendelee. So tutaweka hiyo tembe na kila mtu ako tofauti. Kuna wale wata respond, kuna wale hawata, dawa haitawashika. Sasa dawa ikikataa, si lazima tutoe mtoto. Sasa hakuna njia ingine isipokuwa kufanya upasuaji.
Okay. Naam, kwa sababu hatuna muda sasa, ningependa tu labda Brenda, nipe maoni yako kidogo kwa mtazamaji. Ungemwambia nini wakati huu umeketi hapa kuhusiana na uzazi, kujifungua njia ya kawaida au upasuaji?
Kwa kweli kuwa mama, tuseme jina mama ni muhimu sana, ni muhimu. Alafu pia kupata yule mtoto, ile furaha yenye mtu hupata, hakuna furaha ingine. Hiyo you can't even compare it. Ni nzuri sana, na ninge advise wamama wote wale ambao wananisikiza, kitu cha kwanza, penda yule mtoto. Kitu cha pili, omba. Kitu cha tatu, kula vizuri na ufuate maagizo ya daktari.
Naam, Balkis.
Kama we ni mama na unapanga kujifungua na unaogopa uchungu, hutaki kupimwa na daktari, tafadhali, there's an easy way out.
Naam.
Enda elective CS. Kuna insurance itakulipia. Jifanye hata it's emergency. Organize with your doctor. Afanye it's an emergency, ufanyiwe elective CS.
Wewe umebakia hapo. Kama hauna insurance au hiyo bima hauna.
Nimebakia I'm a mother of two. Kama una insurance then pole kwako. Manake mimi bwanangu najua anafanya na jeshi, nilifanyiwa hiyo.
Oh.
Nilienda Forces Memorial na walinifanyia elective CS. So I'm a good campaigner wa elective CS because nilipona vizuri. Kwa hivyo ukiogopa uchungu, hutaki kuita Tom, Dick and Harry ukijifungua ati oh kujeni mpaka uite boyfriend wako wa mwisho ama uite husband now ndio mtoto hatoke, enda elective CS. Thank you.
Kweli umeamua Balkis. Daktari, maneno yako ya mwisho leo.
Nitaita Balkis kunikampenia vitu vingine, lakini sio elective CS kwa sababu naona yeye ni campaigner hatari sana. Pia ningependa kumrekebisha. Sisi hata tunafanya na insurances, haturuhusiwi kudanganya wakati tunasema. Tunafaa kuelezea mama kama ni elective CS, na kuna insurance nyingi ambaye hazitalipa kama itakuwa elective, ni mama anataka kufanywa elective CS peke yake. So haturuhusiwi kusema ni emergency wakati hakuna emergency. So ile gharama yote, hata kama uko na hiyo insurance, itabidi ulipe we mwenyewe. Hiyo ndio kitu, nilikuwa namrekebisha kidogo ndio asidanganye wamama.
Okay.
Mimi ningesema vile Brenda amesema, kila mwanamke ako tofauti, sawa sawa. Na ningependa wajawazito wote, hata kabla hujashika mimba, bora uko na hiyo thought unataka mtoto, uende uangalie daktari wako, sawa sawa, aangalie kama uko na tatizo lolote, akusaidie. Wakati ukishika uendelee na clinic ndio upate hiyo mimba iendelee vizuri na ujifungue wakati uko safe. Hiyo ndio tu ningependa, na tunapenda wamama wote, na ningewaomba tu wamama wote waende clinic na wajifungue wakati wako safe. Asante sana.
Naam, shukran sana. Kufikia hapo tunatamatisha kipindi hiki ambapo tumekuwa tukiangazia uzazi, masuala ya uzazi, ambapo pia tumekuwa tukiangazia swala muhimu sana la upasuaji na kujizaa kwa kawaida. Daktari amekueleza kama wewe ni mjamzito pale nje ama pale nyumbani pale umeketi, jifungue kwa njia ya kawaida kama una uwezo. Kama mtoto hayuko katika hatari au we mwenyewe hauko katika hatari, jifungue kwa njia ya kawaida, kwani upasuaji ina hatari mingi sana katika maisha. Sijui kama sijui kwamba usimsikize Balkis ama umsikize daktari, lakini kwa sasa ningependa sana umsikize daktari. Kama una uwezo, jifungue kwa njia nzuri, njia ya kawaida. Naam, shukran sana. Naitwa Nuru AbdulAziz.